Wao sisi tumewakodisha kwa ajili ya kutoa production na kuweza kuuza. Sisi tunapata ile rental charges ambayo kila mwaka ambayo inapaswa kulipwa.
Muda gani hawajapata?
Haipatikani.
Muda gani hawajapata?
Hawajapata kama miaka 4 hatujapata.
Na nyinyi mko hapa mnawaachia watu wanavuna, anauziwa mtu mali na nyinyi rent hatupati. Na nyinyi ndio wenye mali.
Ingekuwa labda wanalipa, ingekuwa wanalipa.
Mjadala huo umeibuka baada ya jumbe wa kamati hiyo kupata taarifa kuwa mashamba hayo mmiliki wake hatambuliki kisheria na pia kukiwa na madeni ya mishahara wafanyakazi wa shamba hilo. Wajumbe wa kamati hiyo waliibua mjadala huo chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Yusuf Hassan Idi wakati wakikagua shamba la mpira la Finya na kiwanda cha mpira Maziwani ambayo kwa sasa anaendeshwa na Jiwezeshe Group ambayo haijasajiliwa na kutambuliwa kisheria.
Mzigo wa kulipa wananchi uko kwa kampuni ambayo iliingia mkataba na serikali.
Yes. So wao
ni jambo la aibu serikali kupitia Wizara ya Fedha kumwachia huyu mtu mwenye hii kampuni akaondoka hapa na deni la wananchi kiasi hicho.
Tunachokitaka kwamba hatua kwa kweli zichukuliwe, kwa sababu inaonekana kabisa kampuni imeshindwa.
Document zote zinazohusiana na shamba la mipira mtu wa Wizara ya Fedha azifuatilie, azichukue, tuje tuzipitie kwenye kamati.
kuruhusiwa, Kampuni ile imekuwa na matatizo na nyinyi mkaunda kampuni juu ya kampuni, mkawa mnavuna mali ya serikali bila kupata kibali cha serikali.
So kule wanagema wanapata tani 20 kwa mwezi. Nani anamiliki? Anachukua kampuni au anachukua serikali?
Kwa ni nafikiri ni wale wafanyakazi ambao.
Akitoa maelezo juu ya mashamba hayo, mkuu wa misitu Pemba Musa Bakari na risala wafanyakazi wa kiwanda cha mpira wamekiri kuwepo kwa madai mishahara wafanyakazi na ugemaji wa mpira usio wa kitaalamu. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, Raya Ahmad wa ZBC.